Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Kama we mgeni katika akaunti hii ya Kitu Flora, please subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike, pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza nguvu ya mchanga katika mahusiano, katika biashara zako. Katika mahusiano tunazungumzia kuhusu aogope kukupoteza, kumrudisha mpenzi wako, kumdhibiti ili asiende kuchepuka na vitu vingine, pia kusafisha nyota yako. Na katika biashara mchanga utatumika katika kuitia wateja na vitu vingine. Hivyo basi, tafadhali kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, utaelewa ni namna gani ambavyo utatumia mchanga wako katika vipengele tofauti tofauti na nguvu yake ikoje. Karibu sana. Katika kufanya kumrudisha au aogope kukupoteza, chukua mchanga mbele ya nyumba yako au katika kiatu kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu. Baada ya hapo, unahitajika uwe na pilipili manga kama jinsi unavyoziona hapo katika video yangu. Hivyo basi, hii itakusaidia kumrudisha pia kama yupo ili kusudi aogope kukupoteza. Tafuta karatasi yoyote nyeupe ambayo uko nayo. Chukua ule mchanga wako ambao utautumia. Chota kiasi kidogo kabisa cha mchanga wako. Baada ya hapo, chukua pilipili zako manga na uweke katika huo mchanga wako. Tafadhali saga pilipili manga zako na upate poda ya pilipili manga. Baada ya hapo, utachukua asali, yani asali asilia kabisa, utaweka pia katika huo mchanga wako kiasi kidogo kabisa. Baada ya hapo, kusanya vizuri na uweke sehemu moja kama jinsi unavyoona hapo katika video ambavyo unakusanya, na utaanza kusema aogope kukupoteza, akuone mtamu kama vile ilivyokuwa asali. Pia arudi kwako, kama hayupo utakuwa unasema kuwa arudi kwako. Hivyo basi utaongea hapo kadri uwezavyo, mwisho mara tatu, ukilitaja jina lake mara tatu na huku ukilirudia. Na baada ya kuwa umemaliza kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu, utakusanya vizuri na kuanza kuikunja karatasi yako taratibu kabisa. Baada ya hapo kukunja kama hivyo unavyoona hapo katika video yangu, utachukua hiyo karatasi yako na utaiweka ndani kwako sehemu ambako kuna mwanga, mfano dirishani au sehemu ambayo mwanga unapiga kirahisi kuweza kuifikia. Utakaa nayo kwa muda wa siku 3, na baada ya siku 3 tafadhali chukua mchanga wako huo na urudishe sehemu ambako umeutoa. Nadhani utakuwa unaona hapo katika video yangu jinsi nilivyokuonyesha hiyo picha ambako wewe utatakiwa kuirudisha. Pia nitaelekeza mchanga katika kusafisha nyota yako. Kwanza kabisa, chukua huo mchanga wako na uweze kutoa ule mchanga wa juu na uanze kutafuta vumbi la mchanga huo. Kama utakuwa mwepesi wa kupata vumbi pembeni ya barabara kama jinsi unavyoona hapo katika picha, itakuwa imefaa zaidi. Lakini kama hautapata, tafadhali utachukua mchanga kama jinsi ninavyofanya mimi katika video na utautengeneza hivyo ili kuweza kupata lile vumbi ambalo litabaki kiasi kidogo kabisa. Nadhani unaona hilo ndo vumbi langu ambalo limebaki baada ya kupeta haswa na kubakisha kiasi kidogo kabisa ya hiyo vumbi yangu. Baada ya hapo utachukua Mdarasini, huo ni mdarasini, nadhani utakuwa unauona. Ni mzuri sana huu mdarasini, unafanya kazi kubwa sana. Hivyo basi, tafadhali naomba pia utumie mdarasini wa miti. Chukua mdarasini wako kiasi, ukate taratibu kidogo kidogo, weka katika hilo vumbi lako, yani uchanganye kwa pamoja. Na kama utakuwa umekosa mdarasini wa miti, tafadhali tumia mdarasini pia wa unga. Baada ya hapo, utachukua maji yako, utaweka maji. Tafadhali tumia sufuria yoyote kuanzia kilo 1 mpaka kilo 2. Utaweka maji yako kama jinsi unavyoona hapo. Na baada ya hapo, utachukua rose water yako kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu. Na kama utakuwa na rose water chupa iko full, tafadhali tumia chupa yote kuweka katika maji yako hayo. Ila kwa mimi nimeweka kifuniko kimoja tu, ila wewe unahitajika uweke chupa hiyo nzima. Baada ya hapo, maji yako hayo yatakuwa tayari. Utatumia maji yako hayo kuoga, yani kujimwagia. Usijimwagie kichwani, utaanzia katika uso kushuka chini, na utasema unatoa mikosi, unatoa matatizo yote, upendwe na unukie kama jinsi mdalasini ulivyo au jinsi maua ya uwaridi yanavyonukia, basi na wewe unukie hivyo hivyo. Kama jinsi mawaridi yanavyofuatwa na nyuki kwa harufu nzuri, basi na wewe ufatwe, upendwe na watu kwa sababu ya hilo huwaridi ambalo utakuwa umeliogea katika maji yako hayo. Dawa hiyo utaioga mara moja tu na pasipo kuoga mara ya pili, na utaoga siku moja asubuhi. Hiyo ndio upande wa kusafisha nyota yako. Pia mchanga una nguvu nyingine tena katika upande wa biashara kwenye kuita wateja wako. Chukua mchanga wako kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu ninavyokuonyesha. Chukua uwatu, nadhani hizi mbegu nimezielezea sana. Uwatu ambao utauchukua hapa, utachukua zile mbegu za uwatu, ni nzuri sana. Utaweka vizuri kabisa katika huo mchanga wako. Baada ya hapo utachukua chumvi yako. Oh my God, karatasi yangu ni imekuwa mbaya. Utaweka chumvi yako katika huo mchanga wako kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu. Changanya vizuri mchanga wako huo, na baada ya kumaliza kuchanganya huo mchanga wako, tafadhali chukua huo mchanga wako na uweke katika sehemu ya biashara yako, yani nje kabisa pale utakuwa unafanya kama kumwaga katika sehemu. Lakini ukiwa unaumwaga utakuwa unasema kama utoe vitu vibaya, biashara yako iende vizuri. Kama jinsi jina la watu lilivyo, basi na biashara yako watu kwako wajae, wawe wengi na waje wanunue vitu ambavyo unavyoviuza hapo. Hiyo basi utafanya hivyo mara moja tu, au unaweza ukafanya kwa kuendelea kwa ajili ya biashara yako. Pia mchanga unafanya kazi nyingine mbalimbali. Lakini kwa leo naomba nimezungumzia kazi tatu, lakini itakuja tena part 2 ya mchanga kwa jinsi ya kumfunga mpenzi wako asichepuke, jinsi ya kufunga biashara yako isichezewe, na jinsi ya kufanya vitu vingi kabisa kwa kutumia huu mchanga ambao unauona hapo katika video yangu hii. Hiyo ndiyo nguvu ya mchanga kama ulikuwa hauijui mpaka leo hii. Tafadhali mchanga uliobakia urudishe sehemu ambako umeutoa baada ya kutengenezea dawa yako.
Usisahau Cute Flora ana magroup pia anafundisha private, ukiwemo urembo, malimbwata pamoja na kupunguza tumbo na kuongeza shepu yako na mguu wako kwa bei nafuu sana, na ninapatikana WhatsApp peke yake. Namba yangu ya WhatsApp ni 0764112318. Na kama uko nje ya Tanzania, tafadhali anza na +255 0764 112318. Utanipata WhatsApp na kuna kulipia pia. Wale wa matangazo pia napokea matangazo katika akaunti hii kwa bei nafuu zaidi, nitafute kwa namba hiyo. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike pia, usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Tutaonana video inayokuja. Bye bye.